Draw ya ligi ya mabingwa tayari imekwisha kuchezeka na Simba na Yanga watani wa jadi wamepangiwa tayari makundi ambao watakwenda kumenyana nayo kutafuta nafasi ya kwenda hatua robo fainali ya ligi ya mabingwa Afrika. Young Africans kundi D, Simba Sports Club wakiwa kundi B na wapinzani wao wanafahamika. Niko mtaani Barakuda kuzungumza na wadau wa michezo kupata maoni yao. Hii ni reaction baada ya kufahamu makundi ambayo Simba na Yanga wanakwenda kumenyana nayo. Yupi ana nafasi ya kwenda hatua robo fainali, yupi hana nafasi hiyo, nani anajiona mbali zaidi kuliko mwenzake? Anazungumza nao ili upate maoni na kufahamu kile ambacho anaweza kutueleza kwa ukubwa na weledi wenye hadhi ya kimataifa. Naitwa Diego, picha nakupa Ruge da Pablo, hii ni Mpenja TV. Tunazungumza michezo, udhamini na nguvu ya kutosha tunapokuwa navunja bei, wauzaji wa nguo kali, viatu, jezi za Simba, Singida Big Stars, jezi za Namungo, Southern Killers, jezi za Young Africans pia zinapatikana kwao. Dar es Salaam wanapatikana Sinza madukani na Kinondoni Studio. Fika kwa ajili ya kupata unyama mwingi kutoka kwa Vunja Bei. Achimone safari pia tuko nao, safari za Mbeya, Dar es Salaam, Dar es Salaam kwenda Mbeya, wanakuhakikishia ubora wa safari zako na kwa muda sahihi. Mabibo Dar es Salaam huduma zao zinapatikana pamoja na Mbeya mjini. Niko mtaani Barakuda, wewe ungana mimi. Niko na Ruge da Pablo kwenye picha. Twende tukazungumze na wana michezo, usiniache.
Siku zote kinajulikana. Kitu kizuri kinajulikana.
Baba niambie, baba niambie baba.
Bana, huyu mdau ameniambia yeye sio shabiki wa Simba wala Yanga. Yeye ni mwanamichezo. Lakini kwa maoni yake anavyoona, ambaye hana uzoefu na michuano ya ligi ya mabingwa ni Yanga, hivyo hatafanikiwa kwenda hatua robo finali. Mnyama anaenda. Huyu mwanamichezo au huyu mtani mwenzake?
Huyu ni mtani mwenzetu.
Ah, okay. Kwa huyu Simba huyu.
Sasa ngoja brother nikwambie. Mimi masuala ya Simba sasa kuyajua bwana. Sawa?
Au unazungumzia timu yako?
Nazungumza timu yangu. Sawa brother. Sisi Yanga, mimi kwanza tokea nizaliwe sijawahi kuiona Yanga ikifika robo finali. Ndio mara yangu ya kwanza. Kwanza nimeanza kuona finali ya shirikisho, si ndio bwana?
Msimu uliopita tu.
Umeona finali. Hakuna mtu ambaye aliona finali.
Ndio.
Hata mshabiki wa Simba kaona finali gani? Atuambie tu yeye kaiona finali gani?
Si kweli?
Ah, ikawepo kutokana
Baba, hakuna finali baba hapo. Nakwambia hivi, hakuna finali.
ndio pale pale nilipokuambia kwamba ukichanga karata zako
Umesikia? Umesikia? Yaani watu wa Simba wana vipande tu vya magazeti kwamba alifika mwaka gani, sijui alifika mwaka huu. Hiyo ni vipande tu. Yaani Yanga akishafanya ndio utasema sisi tulifanya. Yanga sijui hakuvaa jezi wa kwanza, alianza Simba. Sasa sasa kwanza na masweta. Kwa hiyo wanasema kwamba ndio sijui wao wameweza kuvaa jezi, sijui nini. Baba, hizo ni wao wakishaona kwamba kwa nini Yanga ka trend? Mimi nakwambia brother mkubwa.
Nakusikia.
Makundi yamepangwa. Watakuja hapa. Sawa? Walichotufanyia sisi wale Waarabu wenzao wote yani kutuashia si mamoshi si nini.
Mnalipa.
Baba nakwambia hivi, tunakamata Temeke, Kigogo, si wapi. Ile ule uwanja tunazunguka wote ule. Hatoki mtu.
Umeona fataki mwamwi.
Yaani hatoki mtu nakwambia, hatoki mtu. Tunakamata kote.
Nakubali, nakubali.
Umesikia? Tunaambia wewe wanangu wa Temeke, kaeni geti hilo huko. Sio tunakaa geti hili huko. Yaani herizi hivi. Wao wanajua kuwasha mavumbi. Sisi tunawasha hivi wanangu.
sasa Elizi ndio inacheza mpira
Mimi nakwambia.
Sawa.
brother.
National Ahli imepangiwa nao. Vibopa wa Afrika hawa.
Sasa mimi hao ndo nawataka.
Sio mabopa, mabingwa wa Afrika.
Mabingwa.
Nakwambia hivi, wao si mabingwa na sisi ni mabingwa kwa ligi kufika fainali. Yaani ile sisi kwetu sisi hapa kule kufika fainali tu, sema mabingwa. Au sio bwana?
Nakuelewa.
Yaani ile kufika fainali sema mabingwa. Yeye kafika wapi?
Kwa kifupi Ahli hatoki.
Ali atoki yule Pistao, sio na Pistao. Tulia baba, atafurahi. Na mtoto mmoja Kizanzibari kalapweza. Anatokea wapi huyo baba?
Sawa. Bana njoo njoo wewe mnyama huyu mnyama au mwananchi?
Mnyama mwenyewe.
Ah, mnyama.
Mnyama mwenyewe Saidi Bazo hapa.
Tazama hapa, tazama hapa. Saidi?
Saidi Bazo professional player.
Saidi Bazo. Professional player.
Yeah.
Timu gani umecheza?
Yani nimecheza kwanza Mwanza United.
Saidi Bazo.
Nimecheza timu ya wilaya ya Nyamagana. Nimecheza Mwadui, si ndio tulipandisha daraja pale Maini.
Bani, hii hapa.
Fullback ya kushoto hiyo.
Ona bana, wewe mtu wa mpira mpaka sasa hivi.
Kama kawaida, mimi mtu hawezi kunidanganya.
Wewe mtu wa mpira. Sawa, Simba Yanga wote wako hatua ya makundi.
Sahihi.
Nani ana nafasi ya kwenda robo?
Mwenye nafasi mwenyewe unaangalia, unajua toka jana Alikamu kaongea sana lakini anajua kwamba alipoangukia sio sehemu sahihi. Simba inaingia nusu, sio robo, nusu. Kwa sababu kwanza kuna timu mbili zimejileta nilikuwa nazitaka. Galaxy na Al Makilikili.
Ah, okay. Mnalipa machungu.
Yaani nitampiga kama ngoma. Huyo Wydad Casablanca wewe mwenyewe ananijua.
Mnawapiga kama nini?
Ananijua kama ngoma. Ngumi mchomoko.
Kiki.
Yaani za uso. Sipepesi macho pembeni. Wydad mwenyewe kashachanganikiwa, anajua kabisa Simba tulitoa machozi kwenye uwanja wao wenyewe. Hapa mimi nimempiga goli moja. Golini Alisalum.
Umenielewa? Kwa hiyo nimeenda kule kule kwao kule. Ananifahamu vizuri. Matuta wewe mwenyewe uliona. Kwa hiyo sasa tia maji pia.
Tia maji.
Kwa hiyo mimi ni njia nyeupe na ndio maana Ally Kamwe povu linamtoka. Kwa hiyo Simba kapendelewa sio nini? Namna hiyo.
Watani wanasema wao wana nafasi ya kupita kuliko nyie.
Ah, subutu. Wangepita kwanza kwenye EF.
Si mdau yule pale wangepita kwanza.
Angepita kwanza kwa EF.
Sasa yeye si mchezo wa ligi.
Hapana, mchezo mpira ni ule ule kwani ile tenesi.
Baba, kupitwa kwa EF si kwa pita kwa EF. EF bado ligi tunacheza. Mwaka jana kanipiga pale pale kwake. Kaja Taifa.
Umeshinda.
Sasa yeye anaanza kuongea sijui nini kwa EF si kwa nini? Ligi bado baba. Na yeye ataka sana babe wake. Sasa kwani babako mjui?
Amesema ligi bado. Wakati yeye alisema ligi ndio imeanza na moto ni ule ule wa 5 ta.
5-5.
Imetoka 5 ikaingia 5 ikaja 2 ikaja 1 kaja kafungwa. Sasa unategemea huyu ataingia robo huyu?
Tumalize kwa hili. Nataka niende pale nikazungumza na wakubwa wa kitengo pale.
Haina noma.
Na mnaitaka finali.
Sio finali, mimi naleta kombe hapa.
Simba.
Kwa sababu finali unaweza ukatoka. Mimi naleta kombe. Klabu bingwa.
Unaweza kuingia finali na usichukue kombe.
Si unaona wenzetu wameingia shirikisho finali alafu hajachukua kombe. Mimi naleta kombe, sitaki finali.
Wewe alete nini?
Kombe.
La Togwa labda ile kombe. Mimi nakwambia.
Yaani hawa Yanga kwa viapo wanaongoza.
Hilo kombe atakaleta Simba. Chacha hicho kikombe mjomba.
Sio cha ligi ya mabingwa.
Nakwambia hivi hao kwa kuapa wanasema wanatembea paka uchi. Walisema watatukanda. Wewe mwenyewe umeelewa mkokani nimefanya nini?
Ngoja, mimi nataka nimrekebishe. Wakiwa wanachukua ubingwa wa ligi ya FA, alotembea uchi nani?
Mjoka hapa, njoo hapa zungumza.
Ngoja basi. Ngoja basi blaza.
Pita hapa, pita hapa.
Blaza. Wakati anachukua kombe la FA, alotembea uchi nani?
Aha, anasema alipo
Wakati mnachukua kombe la FA.
Alotembea uchi nani?
Yanga mbona wametembea wengi?
Sawa, tuliache.
Wametembea sana wengi.
Sogea hapa muda. Sogea.
Bwana, mimi mwananchi.
Kwanza mnyama au mwananchi?
Mwananchi.
Mwananchi.
Ila sasa mimi hapa sija kwenye ubishani.
Kaa kwa hivi tuonekane vizuri.
Mimi nilichokuja hapa nataka nizungumze. Yaani mimi nataka tucheze finali klabu bingwa Simba na Yanga.
Okay.
Yaani mimi ndio ninachokitaka iko. Unajua tutaongea ushabiki, nataka nipigwe dabi ya kimataifa hapa. Umeelewa?
Umekuelewa vizuri.
Umeelewa? Yaani mimi nataka mnyama apite na mimi nipite. Yaani anakuja sisi tukutane finali.
Mpita, mkutane finali.
Nataka dabi ya kimataifa. Nataka dabi ya kimataifa.
Maoni ya kizalendo.
Huku ndani tutataniana, tutafanyaje kawaida?
Hiyo fainali anayotaka yeye, fainali ishapangwa. Na ndio maana tunaanza kuweza kucheza tarehe 20 mwezi wa 10, Simba na Al-Ahly. Hiyo ndio fainali ya klabu bingwa.
Achanganya mafaili tena.
Bwana changanya mafari. Bwana umesikia, hebu endelea nayo. Mimi na wewe simuelewa, anachanganya.
Usimwache. Wewe usimwache.
Mimi nishamuelewa vizuri sana.
Wewe kaa naye hapo.
Sasa si mashindano.
Anasema yeye anataka tucheze fainali na nani? Klabu bingwa na Simba na Yanga. Mimi najua huyu fainali au robo agusi. Na ndio maana hiyo kubwa tu kusema kwamba yeye alipoangukia hawezi kujitetea kwamba ataweza kucheza fainali na Simba Sports.
Kwa mimi mwisho wangu makundi.
Mimi nakwambia hivi, ndo hizo karata hizo
Sasa unaangalia mbali tu.
njoo huku.
Unaangalia nyuma huku watu.
Yaani mpira kuna
Ili pira
Sasa sauti yako inatokea huku.
karata ambazo unacheza. Kwanza ukasema kwamba Yanga pale anaweza asitoboe, lakini mwisho wa siku akaja akacheza karata zake vizuri akapita. Wewe ukacheza karata zako vibaya ukabaki. Kwa hiyo sasa nani atamcheka mwenzake?
Hatutaki masuala za mesali.
Mpira usiongelee hivyo.
Hatutaki mesali, oh sijui karata sijui nini.
Mpira ndio kama kwa mwana spoti.
Huyu anaitwa ushabiki wa kulialia.
Sasa si mwenye timu yake.
Shabiki wa kulialia huko hivyo.
Sasa timu yake kuna mtu atakao ongea mpira, mpira kamari. Umeelewa si mpira ni kamari, ule au uliwe. Umeelewa? Ya watu watarajia kama Yanga juzi angefungwa na EF.
Mimi nilikuwa natarajia kwa sababu yeye anavyosema kwamba mpira kamali ulitegemea Yanga atafungwa na EF. Wakati mwendelezo wa kichapo ni ule ule. Kitu gani ambacho EF ambacho labda alicheza alafu kwamba kapendelewa, alichopigwa mwaka jana sio kapigwa vile vile uwanja ule ule. Alafu unasema nini kwamba mpira kamali?
Bana ngoja tumeze upande wako. Sogea hapa tuonekane vizuri hapa. Kwa upande wako.
Sogea hapa ndugu yangu.
Wewe maoni yako ni kwamba unatamani Simba na Yanga wakutane finali ya ligi ya mabingwa.
Yeah.
Kwa tafsiri fupi ni kwamba wewe unatamani wote wavuke kwenda hatua robo na kuendelea.
Ndio ninachokitaka mimi huko. Umeelewa? Kwa sababu hizi tambo za ndani hizi si umefungwa na EF, umefungwa na nini? Hii mwisho wa siku tunachotaka sisi ligi yetu si ilikuwa namba 5, nataka iwe namba 1 ikiwezekana.
Okay.
Umeelewa? Namba 1 inakuwaje sasa? Sio wenyewe tunatakiwa tu perform.
Huko huko juu kimataifa. Sawa.
Tuache tantalila tantalila, ishapitwa na wakati.
Sawa, umemsikia mdau huyo?
Hawa wanaweza wanaleta ushabiki.
Umemsikia bwana, umemsikia mdau?
Kuna mtu tunatakiwa tuzungumze maendeleo ya soka ya nchi letu. Masuala mimi kufungwa na EF si kufanyeje ya kawaida.
Unakubaliana naye kwanza?
Kama nataka maendeleo ya timu zetu zifike mbali. Hawa walianza vizuri sana, walianza na mikono mitano mitano, lakini hapo hapo hawakusema kwamba tunataka na sisi Simba ishinde 5-5, lakini walikuwa na kauli moja ya kusema hivi, katika usajili na klabu bora ni Yanga.
Nikuulize swali moja.
Muulize.
Kwa Tanzania kwa muda tunapozungumza hapa, kwa sasa hivi tunapozungumza, klabu bora ni ipi kati ya Simba na Yanga?
Simba Sports.
Ah, huyu mshabiki huyu.
Sasa unataka niseme.
Mimi nimemaliza.
Twende maoni yako.
Labda kwa majina. Kwa majina naitwa Besela Jeyala.
Besela.
Besela Jeyala. Chuma kutoka Tabata.
Sasa unaona
Huu lazima ongee mtani wangu.
amecheka nini sasa kwa
Kiukweli jana nimeona draw. Ile draw nimeiona. Kundi ni gumu kiukweli, like draw ya Kafu. Draw ya Kafu. Champions League, mashindano ya klabu bingwa. Umeelewa? Draw nimeiona na wakati nachezesha nilikuwa naifuatilia live mubashara kabisa Johannesburg, Afrika Kusini.
live mubashara?
Kiukweli draw ni ngumu, lakini tutapambana tuwezavyo ili tuweze kupasua. Na kuja kwenye upande wa timu, katika zile timu ambazo tulizopangiwa sisi, nafikiri asilimia kubwa timu nyingi sana tumekutana nazo. Ukilinganisha, ukikompea nao jamaa wa Jwaneng Galaxy tumewapiga mbili kule, wakaja hapa akatupiga 3-1.
Jwaneng Galaxy, Wydad Casablanca.
Ukija hawa nani hawa Sekime Mosi amekuja hapa tumewapiga tatu, kama ameenda kupiga tatu. Biashara imeisha. Unakuja Wydad Casablanca. Wydad Casablanca tumekuja hapa tumempiga goli moja. Tumempiga goli moja, tumeenda kwao kule akashinda goli moja tena kwa mbinde. Dakika 70 tu blaza. Wanaanza kuomba Mungu, Mungu tusaidie. Hapa tunaona kabisa tumeshafanyaje, tumeshatoka. Na kama tungekuwa tumeshinda goli tatu au goli mbili Mkapa Stadium, wale walikuwa wanatoka. Sema tu wamekuwa na Mungu kwamba hapa tumefunga goli moja, afu kwenye tumefunga goli moja, aggregate ya magoli 1-1, tuna kwenye changamoto ya kwenye penalti tumetolewa pale. Kikweli pia tukawa tuna jinsi. Lakini kimwaka huu kwa sababu tushasoma pinzani na tumeshacheza nao, hawa tutahakikisha tunadili nao mwanzo mwisho. Ile kamati sasa, kamati zetu zile pale zitafanya kazi.
Kama zitafanya kazi.
Zitafanya kazi.
Mimi sipingi. Mimi kazi yangu kuchukua maoni na bana njoo mwananchi, njoo.
Zitafanya kazi.
Njoo. Huyu bwana amekuja sasa hivi, huyu mwananchi huyu. Njoo, njoo. Bana kwema.
Amelegalega.
Moga moga hapa mimi.
Amelegalega kweli jamaa.
Ah, sio kweli, sio kweli. Haina kupoa ile.
Leo tunacheza leo.
Tunacheza.
Changamka.
Ah, mimi sina wasiwasi bana.
Mnapita makundi?
Yaani wale tushapita tayari.
Tayari mshapita?
Tushapita. Wewe hujaona kundi lenyewe bovu, tushapita.
Bovu Ahali.
Ahali ndo mimi ndo wale ndo niko na mwazia Ahali tu. Kwa hiyo mimi ndipo nitakuwa namba 2 pale. Mimi nitapita kwa namba 2. Ila wengine hao watagombana namba 3.
Kwa kundi lenu anapita Ahali na nyie.
Na sisi.
Sawa. Maoni yako.
Hayo maoni yangu haya. Au sio?
Bana, hapa ni Tabata. Nimezungumza na wadau wa michezo kuhusu draw ya ligi ya mabingwa Afrika kwa namna ambavyo umeshuhudia kila kundi ambalo tumelizungumza hapa, upande wa Simba, upande wa Young Africans, maoni yao, nani anafanikiwa kwenda hatua ya robo finali baada ya kukimenya kunako hatua ya makundi. Sina la ziada, nikushukuru sana ambao nimefuatilia mwanzo mpaka hivi tunafika tamati. Asante kwa kuangalia na kuwasikiliza wadau kile ambacho wamekisema tangu tumeanza mpaka hivi tunatamatisha. Naitwa Diego, picha nakupa Ruge da Pablo. Hii ni Mpenja TV. Asante na kwaheri.
Jamani, jamani, mimi naitwa Chama Cletus Chota aka Triple C au Mwamba wa Lusaka, na mshauri wote kuhusu mambo ya mpira, fuatilia Mpenja TV au subscribe YouTube Mpenja TV. Safi sana.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.